Right, basi nakwambia hapa ni katika MC Peter TV basi ambapo nimekuwa nikiwafikia wasanii tajika hapa nchini Kenya. Na basi leo tuko naye Humprezo mwenyewe ndani ya mjengo. Vipi mambo Humprezo?
Niko fresh mwanangu kama kaa.
Ako fresh eh?
Niko fresh bana.
Na nami pia niko fresh tena nashukuru.
Inshallah.
Sasa kwa wasanii watu ambao pale nje ambao hawakutambui, Humprezo ni nani? Ndio waeleze kiufupi kabisa Humprezo ni nani?
Humprezo ni msanii ambaye anaimba sana.
Ehe.
Mimi ni mzaliwa wa Meru lakini nikajaliwa kuimba kwa Kiswahili fasaha na Kiswahili ambacho kweli kinakubalika nje ya taifa letu na pia nje.
Bila shaka. Kwa hivyo hujazaliwa Mombasa ama Tanzania?
Hapana, sijazaliwa Mombasa wala Tanzania.
Meru tu hapa.
Meru ya.
Ndio maanake baba, kwa sababu tukiangalia wasanii wengi wa Meru wale ambao wanapiga Kiswahili, Kiswahili chao tatizo sijui sometimes. Wewe vipi chako kasomea ama katoka kukielewa tu hivyo?
Toka nikiwa shuleni mimi nilikuwa napenda Kiswahili sana na pia muda mwingine nilikuwa nachukua time ya kwenda kule Uswahilini pia kutembea.
Naam. Ehe.
So mpaka tu nikapata mafumbo na pia ufunzi yani kule kule pia Uswahilini ya.
Ndio maanake.
Yeah.
Basi tukiangalia basi waweza tueleze kifupi kabisa safari yako ya muziki ilianza vipi?
Safari yangu ya mziki ilianza katika utata sana, lakini changamoto ni kawaida tu kwa binadamu, sababu changamoto zipo pia kukuelimisha na pia kutufunza mengi, na usipokubali changamoto pia usikubali mafanikio.
Naam. Ehe. Haya.
So mimi changamoto zilikuwa nyingi, lakini Mungu kanijalia nikarekodi muziki wa kwanza.
Naam.
Huo muziki wa kwanza ndo uliua kabisa mpaka ukafanya nikasikika sana.
Ehe. Hivi muziki wa kwanza ni upi? Kwa sababu tu nyimbo zako nyingi tunazifahamu. Kwa hivyo muziki wa kwanza ulikuwa ni gani?
Ilikuwa tamu. Yeah.
Kama haungeingia katika sanaa ya muziki, ungefanya kazi nyingine tena gani?
Kazi zipo nyingi, lakini kuna utofauti wa kazi na pia talent.
Acha niseme basi, kama haungeimba, kitu kingine kipi ambacho ungekifanya? Unahisi kwamba una msukumo?
Yaani labda kucheza mpira hivi, lakini sikuwa nakubalia talent ya kucheza mpira sana kama ya muziki.
Naam. Haya basi nikuulize basi, toka ambapo ulianza safari yako ya muziki umedokeza kwamba umepitia challenges. Hizi challenges ni kama zipi?
Muda mwingine unaweza ukakwenda kwenye studio, producer akurekodie ngoma, lakini baada ya siku upate ile ngoma imeshaimbwa na msanii mwingine.
Mhm. Naam.
Ngoma ulikuwa tu unatarajia litoke likiwa lako, lakini unasikia tu kwenye redio linachezwa ni ngoma lako.
Mhm.
Ndio tatizo kweli niliyokumbana nayo sababu ya changamoto. Muda mwingine unaweza kwenda kwenye producer anakuzingua sababu ya changamoto
Ehe. Kwa sababu labda tatizo ya kifedha ama vipi?
ya sababu ya kifedha ya.
Haya ndio maana basi tukiangalia basi, kwa sababu watu wengi pale nje wanasema kwamba wako na talent, wanaweza imba, lakini ni kana kwamba sasa wanashindwa wataingiaje katika hii sanaa, labda wana connections, labda nini. Je, wewe ulianza vipi? Ulikuwa na connection? Ulikuwa na mtu yeyote ambaye akakushika mkono kukuelekeza katika sanaa ama ulianzaje?
Hamna mtu ambaye aliyenishika mkono, ila tu nilizidi kuaminia mwendo wa hatua zangu.
Ehe. Naam.
Ya, nikaaminia mwendo wa hatua zangu ndio mafanikio ya kesho yangu.
Naam.
Kila siku nilipokuwa naimba mimi nilikuwa naaminia one day, yani nitafikia pale ambapo kweli mimi mwenyewe natamani kufika kama ndoto yangu.
Mhm. Mhm. Yeah.
So nilikwenda kwa producer, nikawa narekodia ngoma yangu kwa producer huyu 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 mpaka nikapata ushauri ya kwa watu wengi.
Mhm. Ehe.
Hapo nikapata confidence ya kuingia kwenye game la muziki.
Naam. Na vipi kwa sababu tuna wasanii wengi sana hapa nchini Kenya. Ni kitu kipi ambacho ukipendi kwa wasanii wengine ambacho unaona haya hapa tatizo hili?
Tatizo la wasanii lipo kama hili.
Ehe. Ehe.
Kama msanii tuseme kana kwamba nimepata show, alafu msanii mwenzangu naye hajapata anakuja kuniharibia show langu.
Naam. Ehe.
So hiyo ni vibaya sababu muziki ni mpana, haufai kumuonea mwenzako wivu.
Naam.
Kama amepata show, kubali tu show ni lake.
Kweli kabisa. Ehe. Haya.
Mbona muende kubishana kwenye show? Tunafaa kuheshimiana kama wasanii.
Bila shaka. Haya, tukiachana na hayo basi tuingie katika muziki. Katika kaunti ya Meru, msanii yupi ambaye unamkubalia sana unasema huyu msanii yuko sawa kabisa?
Da, namkubali Jason.
Jason eh?
Yeah, Jason alikuwa kwenye Epic Bad, yeah.
Ehe.
Jason.
Na basi tukitoka katika kaunti ya Meru, tukija sasa jumla nchini Kenya, unakubali msanii yupi sana? Unasema huyu msanii yuko fresh tu sana yani.
Namkubali Otile Brown, yeah. Otile Brown, Majini Classic, nawakubali sana pia Masauti.
Naam. Sasa tumesikia tetezi kule nje. Watu wanasema kwamba Humprezo anacheza muziki una ladha ya kibongo flavor ambayo tunajua wewe mzaliwa wa Kenya. Sasa mbona vipi ukaamua kucheza nyimbo ambazo zina mvuto wa kibongo flavor?
Najua kila binadamu ako na uhuru wa mawazo.
Naam.
Kilichofanya mimi nikafanya muziki ambao unakaa wa kibongo flavor.
Mhm.
Najua mimi sipendi kuiga beat, sipendi kuchukua beat la mtu niige.
Naam. Ehe.
Ila tunakwenda kwa producer, tunakaa naye chini, ananichongea beat la kwangu. Ikitoka likifanana na bongo flavor, shwari, sababu mimi sijaiga la mtu ya.
Naam.
Aya, ndio maanake basi. Tukiangalia nyimbo zako nyingi ni za kimapenzi vile. Sasa mbona uliamua kuzicheza nyimbo za kimapenzi? Kwa sababu tunajua mambo yapo mengi, kuna wasanii wengine ambao wanasema wanacheza ngoma ambazo ni labda za kupa watu moyo, mbona zako ukaamua za mapenzi?
Niliona watu wengi sana yani tunalegea sana kimapenzi.
Naam.
Lakini nikaketi chini nikaona vijana wengi changamoto ni mapenzi. So nikakuja na njia ambayo kweli nikaboresha. Kama mtu akisikiza ngoma ya kwangu, akisema kama kuna demu basi ananyemelea kwake, akisikiza mistari da anairusha tu anaingia kwako.
Naam.
So na pia ilikuwa creativity.
Naam.
Kwa sababu sasa hivi sijaoa, lakini bado naongelea kuhusiana na mapenzi. Yaani ni creativity na pia talent Mungu amenipa.
Naam. Ndio maanake.
Yeah.
Na basi kuna ngoma yako mpya ambayo nimeiona umerusha mtandao juzi juzi, ambayo ni lyrics, bado video haijatokea. Hii ngoma ni kama inaitwaje labda?
Inaitwa Moma.
Mama.
Yeah.
Hii ngoma ni kama ni special dedication kwa mtu fulani ama ulicheza tu hivyo, ulicheza ama kuna mtu ambaye unayemwambia ile ngoma?
Da, hamna mtu ambaye naimbia mimi.
Ehe.
Ila tu mistari iliweza kuingia na hivyo automatically.
Naam.
Yeah, na pia content ikaja kwenye akili, ndio hivyo nikadodosha ngoma.
Na nilipata siku fulani umeweka katika status zako, ni kama umezama kimapenzi na msichana fulani. Je, ni kweli ama ulijipata umeposti tu?
Yaani alikuwepo lakini da.